Rais Dr. John Magufuli ameahidi kuleta mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuendelea kuwatumikia Watanzania wote ili kuhakikisha Tanzania inakuwa na maendeleo makubwa katika kipindi cha uongozi wake. Akiwahutubia wanachama wa CCM na wananchi kwenye ofisi ndogo za chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam wakati akitokea mkoani Mwanza, Rais Magufuli amesema Tanzania ni ya neema kwa Watanzania wote. Taarifa zaidi anao mwandishi wetu Harid Gangana.
Mapema asubuhi, Rais Dr. John Magufuli anatua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere na kupokelewa kwa furaha na viongozi wa mkoa, chama na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, huku vikundi vya burudani vikifanya kazi yao.
Ni siku 20 tangu Rais Dr. John Magufuli aweze kukabidhiwa uongozi wa kukiongoza Chama cha Mapinduzi na hatimaye kuwa mwenyekiti wa chama hicho kitaifa, na baadaye kupata mapumziko mafupi kabla hajaanza ziara za kikazi katika mikoa ya Singida na mikoa kadhaa ya kanda ya Ziwa. Hatimaye leo anatua katika jiji la Dar es Salaam katika viwanja hivi vya ndege vya Mwalimu Julius Nyerere, na hivi ndivyo wananchi wakiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wa mkoa wakitokeza kwa wingi kumpokea mwenyekiti huyo wa Chama cha Mapinduzi kitaifa. Na baada ya hapa msafara huu unaelekea katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi maeneo ya Lumumba.
Mara baada ya kuwasili katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi Lumumba, katibu mwenezi wa CCM ambaye pia ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Nape Nnauye, anawapa nafasi viongozi kadhaa wa CCM na serikali kuwasalimia wananchi.
Umechaguliwa kuwa mwenyekiti kwa 100%, sio bahati mbaya. Wana CCM walikuwa wanatarajia upate mwenyekiti. Hayo walioyaona kwa miezi 8 nayo yaje kwenye Chama cha Mapinduzi.
Kazi iliyobaki ni moja tu, ya kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Ahadi yangu kwako na kwa Watanzania wakiwepo na wa Dar es Salaam walioko hapa, kama ambavyo unasisitiza kwamba hatutawaangusha kamwe.
Akihutubia hadhira hiyo, mwenyekiti mpya wa CCM Taifa, Rais Dr. Magufuli amewashukuru wana CCM kwa kumchagua kushika wadhifa huo, huku akiahidi mabadiliko ndani ya chama na Watanzania wote.
Lakini nina uhakika hata Ukawa wako hapa, hata ACT wako hapa, hata wale ambao hawana chama wako hapa. Ni kwa sababu wana mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu, tumepanga kufanya kazi, tumepanga kuondoa kero, na ndani ya Chama cha Mapinduzi tumepanga tuanze kujisahihisha, kwa sababu katika chama chetu cha Mapinduzi, chama ninachokipenda, nimekulia humu, kilikuwa kimeanza kupoteza dira, na hili lazima niliseme wazi bila unafiki. Kilianza kuanza kugeuka kuwa chama cha matajiri.
Rais Magufuli pia akasisitiza suala la serikali kuhamia Dodoma.
Umeme unapelekwa kule, maji yale ya Mzakwe yako ya kutosha. Kwa nini tusihamie Dodoma? Nimeshasema serikali yangu katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4 iliyobaki tutaenda Dodoma. Tutalibakiza Ikulu. Wengine wanasema na Ikulu itauza ile, huwezi ukauza chombo cha jengo la heshima ile. Hilo litabaki pale la maonyesho, watu tutakuwa tunakuja pale.
Msafara wa Rais Dr. John Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, baada ya kuchaguliwa kutoka mjini Dodoma na kufanya ziara kadhaa katika mikoa ya kanda ya Ziwa, hatimaye leo ametua katika jiji la Dar es Salaam na kupokelewa kwa shangwe kubwa na wanachama pamoja na wananchi kwa ujumla. Na kubwa zaidi, licha ya kuahidi kukuimarisha chama hichi, lakini vile vile ameahidi kutekeleza ahadi zake ikiwemo afya na elimu, ambapo kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana Takribani kiasi cha bilioni 11 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza elimu ya Tanzania. Bila shaka umati huu hapa wa wanachama CCM na wananchi kwa jumla ni wawakilishi tu wa wananchi wa Tanzania, kwamba wanaonyesha imani kubwa kwa Rais Dr. John Magufuli ambaye vile vile amekuwa sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nikiripoti kutoka ofisi ndogo za CCM maeneo ya Lumumba jijini Dar es Salaam, mimi ni Khalid Gangana, TBC.